Daraja hili ni la Ilomba linalotenganisha kati ya kijiji cha Ilomba na kijiji cha Idiwili, ambapo daraja hili kwa mujibu wa mkataba wa mkandarasi alitakiwa kumaliza kazi ya ujenzi wa daraja hili Januari 2021, lakini aliomba nyongeza ya muda hadi Septemba 2021, lakini mpaka sasa daraja hili bado halijakamilishwa ujenzi, ambapo wananchi wa vijiji hivi wanapata adha ya kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kufuatia ucheleweshaji wa ujenzi wa daraja hili, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba ametoa siku 7 kwa meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilaya ya Mbozi, Mhandisi Naftali Chaula, kuhakikisha daraja hili linalounganisha vijiji vya Idiwili na Ilomba linalojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 134 linakamilika na kuanza kutumika mara moja.
Mujibu wa mkataba ulikuwa amalize mwezi wa kwanza mwaka huu. Akaomba mkandarasi kwa sababu sijui mvua, changamoto, udongo, tumempa miezi 8, ilikuwa mwisho tarehe 30 mwezi wa 9 liwe limekwisha. Na ndio maana ziara yangu nimesema nimekuja kutembelea nini? Miradi ya maendeleo. Mmoja ni ule nimekuja kukagua. Ndio maana nimempa siku 7. Muda wote aliomba keshamaliza. Hakuna mjadala kwenye hilo.
Mgumba ametoa agizo hilo mara tu baada ya kukagua daraja hilo na kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya kusuasua kwa ujenzi wake na kuwasababishia wananchi adha ya kusafiri.
Nimetoa ahadi kama kiongozi mkuu wa mkoa huu. Hatukuja kufanya sanaa hapa Kiini Macho. Kwa hiyo niwahakikishie muwe na imani na serikali yenu. Na ndani ya siku 7 kama halijapitika, yani nimemwambia hapa sio namtania, atafute kazi nyingine ya kufanya. Sawa jamani? Yani hatukuja kubembelezana.
Nao baadhi ya wananchi katika kijiji cha Ilomba wamekiri kuwepo kwa changamoto ya usafiri kutokana na kutokamilika kwa daraja hilo na kusema kuwa wamekuwa katika hali ya hatari kutokana na kuendelea kuvuka katika kivuko kilichojengwa bila utaalamu wowote na kuiomba serikali kuhakikisha inasimamia ukamilishwaji wa daraja hilo kabla ya mvua hazijaanza kunyesha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza lile daraja, na walizungumza hivyo, ilikuwa mwezi wa 7, akasema tarehe 31 mwezi wa 8 magari yote yanapita pale. Huu ni mwezi wa ngapi? Tulikuwa hapa hapa kwenye uwanja huu, mimi lazima nakumbuka.
Swala la kivuko, yani daraja lile, daraja la pale katikati, nafikiri umeenda kuliona lile daraja. Ni kwamba tumechukua kama miaka 4 pale hakuna kivuko. Nafikiri umekiona kivuko cha muda ambacho kimetengenezwa pale, muda wote kitaleta ajali. Mtu yani vifaa vya moto hivi vitaweza kuangukia pale, ni hatari sana. Kwa hiyo inafika kivuko pale hapapitiki, kwa mawasiliano inakatika kati yetu huku na huko wenzetu, yani mawasiliano yanakuwa yameshakatika. Kwa hiyo ningeomba kupitia hili, kwa sababu ya ujio wako lazima yataweza kutibika.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA wilaya ya Mbozi Mhandisi Naftali Chaula amesema kuwa muda uliotolewa na mkuu wa mkoa unatosha kukamilisha mradi huo na atahakikisha ujenzi unamalizika ndani ya muda uliotolewa. Aidha, Mhandisi Chaula amesema mbali ya daraja hilo, serikali imetenga fedha shilingi milioni 82 kwa ajili ya kuimarisha barabara ya Idiwili Ilomba kwa kilomita 7 kwa kujengwa kiwango cha changalawe.